Msikilizaji wa redio Sauti ya Injili Moshi Tanzania, ni kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ameweza kutufikisha asubuhi ya leo tukiwa wenye nguvu na afya. Ametukinga na mabaya na hatari zote na kila mpango yowote wa mwovu shetani. Ametupa neema ya kuiona siku ya leo licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili, licha ya furaha na vicheko ambavyo vinakuwa pamoja nasi. Lakini msikilizaji, bado Mungu wetu anabaki kuwa Mungu. Karibu katika kapu letu kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Grace Mulio. Karibu kusikiliza sala ya asubuhi. Ujumbe wa neno la Mungu tunaletwa naye Mchungaji Charles Tenga, mratibu wa elimu ya Kikristo na mchungaji kiongozi usharika wa Mgagao, Dayosisi ya Mwanga, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Msikilizaji, karibu tubarikiwe na ujumbe huu wa neno la Mungu kwa siku hii ya leo tunapoanza kapu letu.
Na unifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Bwana, unikumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amin. Haleluya.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Mungu ni roho, na wamwabuduo wote imewapasa kumwabudu katika roho. Mungu ni roho, na wamwabuduo wote imewapasa kumwabudu katika roho. Mungu ni roho, na wamwabuduo wote imewapasa kumwabudu katika roho. Sasa Mungu ni roho, na wamwabuduo wote imewapasa kumwabudu katika roho. Usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaita majina ukaanza kuiabudu wewe. Mungu ni roho, na wamwabuduo wote imewapasa kumwabudu katika roho. Usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaivisha mavazi ukaanza kuiabudu mama. Mungu ni roho, na wamwabuduo wote imewapasa kumwabudu katika roho. Wanajifanyia sanamu za kuchonga, wale wazichongao watafanana nazo wewe. Mungu ni roho, na wamwabuduo wote imewapasa kumwabudu katika roho.
Na amani zitokazo kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe mpendwa msikilizaji wangu wa redio Sauti ya Injili Kristo kwa mataifa yote.
Kweli na
Leo tutasikia neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Injili ya Yohana 9 mstari ule wa 24 mpaka ule wa 34. Nitasoma. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba Yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kwa mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi mshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Tajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Sauti Injili Kristo kwa mataifa yote, neema ni zawadi ama msaada, lakini kwa kusema neema lazima itokane na Mungu mwenyewe na sio mwanadamu, kwa kuwa msaada wa mwanadamu una mipaka, una ukomo na tena una masharti. Hapa tunasikia habari za mtu aliyekuwa kipofu toka kuzaliwa kwake, apata umri wa mtu mzima, pengine tungesema ana miaka 40 hivi. Hajawahi kujua sura wala rangi wala umbo la kitu chochote. Na Wayahudi wanaamini kuwa mtu kama huyu ama mtu mlemavu ambaye amezaliwa katika hali hiyo, ama mtu aliyepitia mateso fulani fulani, ni adhabu kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi zake. Yesu anawajibu, upofu wake hutokani na dhambi, bali kwa kuwa ni kudhihirisha utukufu wa Mungu. Kumbuka kuwa mtu huyu hawezi kwenda popote bila kuongozwa, ni lazima ashikwe mkono kuongozwa aendako, kwa kuwa haoni. Unapoangalia kitabu kile cha Mathayo 6:22 anasema, taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Leo tunasikia habari za mfalme wa wafalme na simba kabila la Yuda akipita na anakutana na huyu kipofu na kumhurumia. Anatengeneza kope kwa mate yake, anampaka katika kope za macho yake, kisha anamtuma kunawa katika birika la Siloamu. Kipofu hajihoji wala hajahoji kwa nini yeye asiseme tu neno na kumwekea mikono ili apate kupona. Kwa nini anamsumbua kwenda huko ili hali anajua kwamba haoni, kwamba yeye ni kipofu? Pengine angeweza akachukua hatua pale pale kama mfalme, kama mwokozi, akaweza kumponya. Lakini hata hivyo anachukua hatua pale pale na kuondoka na kwenda kunawa. Ndipo macho yake yanafunguka, yanaona vitu visivyowahi kuonwa tangu kuzaliwa kwake. Anashangaa, pia anafurahia uzima. Mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Sauti ya Injili Kristo kwa mataifa yote, hii ndiyo neema ya Kristo inatukuwezesha wewe siku ya leo kuondoa upofu ulio nao bila kutoa fedha, bila juhudi zako, ila kwa kutii neno la Yesu. Na Yesu akisema simama, unasimama; akisema kaa, unakaa; akisema nenda, unaenda; akisema fanya, unafanya. Kipofu aliambiwa nenda kanawe tope, akaenda, na ikawa ndio mwisho wa upofu wake. Ndugu yangu unayesikiliza mahubiri haya kupitia kipindi hiki cha Radio Sauti Injili Kristo kwa mataifa yote, marafiki zako wanajua kwamba matatizo yako yanatokana na wewe, kwamba pengine ni adhabu ya Mungu, kwamba kwa sababu ya dhambi zako za wazi ama za siri ulizozifanya, na ndio maana wamekutenga ili upokee malipo yako. Hakuna wa kukufariji, umebaki peke yako. Jua hapo haupo peke yako, upo pamoja na Mungu anayekupenda sana. Usishughulikie tafsiri za jinsi wanavyokutafsiri, ila litie jina la Bwana nawe utaokoka, mateso yako yote yatakwisha. Nakupa wito leo, tii neno la Bwana Ili afungue vifungo na nira na kamba zote za mauti ambazo zimekufunga, na ukilitii neno hilo basi utaendelea kubarikiwa. Ukilitii neno la Mungu utaendelea kuponywa magonjwa yako yote, utakuwa na uzima tena uzima tele, na ukilitii neno la Mungu utasamehewa dhambi zako. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Sauti ya Injili, ili neno hili lizidi kukuimarisha. Na tuombe. Mungu mwenye nguvu, tunakutana na mtu mwenye kipofu ambaye wewe Mungu ulimponya, na hata sisi ni vipofu. Endelea kutuponya katika upofu wetu, na sisi tunahitaji kuona siku ya leo. Tutembee katika utukufu wako, tukiendelea kushuhudia mataifa. Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba.
Uifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze kokote tutakakokwenda. Tushirikiane sala ile ya asubuhi, kisha sala ya Bwana. Nakushukuru ee Baba yangu wa mbinguni kwa jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, kwa kuwa umenilinda usiku huu na kunizuilia.